Binafsi tutaanzia pale tulikoishia, kama walivyofanya dada zetu msimu uliopita, waliwapiga watani zetu hapa home and away, wakuja hapa kwenye ngao ya jamii wakashinda kwa mikwaju ya penalty, lakini leo umeona wamechezea na timu ya kina mama ikiwa tena kileleni kwa jumla ya pointi ngapi? 12 na magoli yao ya kutosha tu kama walivyokuwa wanaume. Ndio maana nilivyokuambia kwamba wao wapo kwenye upande wa kulia, sisi tuko upande wa kushoto, kwa sababu sisi ni Adamu, wao ni Hawa. Kwa hiyo sisi moyo upo upande wa kushoto. Kwa hiyo saizi wao wapo kule nao wanakula AC yao, na sisi tunakula kiyoyozi chetu ambayo wananchi walikuja walisafisha safisha hapa ili tukae vizuri. Kulikuwa na garden wakakata kata nyasi vizuri safi, kunapendeza hapa Mwenge saizi. Yaani mechi zote kulikuwa kidogo hakupendezi sana, lakini leo garden naiona iko vizuri, yani hata upepo unaingia vizuri. Amani sana, nawapongeza sana, waendelee na hivi ninavyowaambia. Tutatuma taarifa kuanzia kesho majumbani kwetu huko, hatuna wafanyakazi za ndani. Kwa hiyo tunataka beki tatu watuletee kule, waje kufanya kazi zetu ndani. Tunaona wako vizuri sana kwenye ufanyaji wa usafi, waje kule nyumbani wafanye usafi.
Mbona kama mnaendelea na masimango hivi?
Sio masimango, ndio uhalisia. Uwanja wa mpira tunajua kwamba hapa watu wafanya usafi wapo wenyewe, lakini wameona watu wa manispaa hawatoshi, wamekuja kufanya wao usafi. Tufanyeje sasa? Wamefanya usafi na leo umeona wamefanya usafi, tumepata matokeo mazuri. Ungekuwa na takataka kama tungepata matokeo, singekuwa wachezaji wetu wanateleza tu. Lakini wamefunga goli safi, golikipa wao kateleza, kauachia mpira, maana alijua si ndio bado anaendelea kufanya usafi, ukaingia kambani safi kabisa. Kwa hiyo niwaombe tu kuanzia kesho, wana Simba wote kokote tulipo, tutume maombi pale Jangwani ili tupate hizo beki tatu tunazitaka sana. Sisi tuna shida sana beki tatu. Tuna shida sana beki tatu hatuna. Tuna beki namba 2 ila beki tatu hatuna. Kwa hiyo nadhani beki tatu ziko Jangwani, kila mmoja atataka beki tatu, basi atume maombi Jangwani kwa engineer au kwa Ally Kamwe, basi tutapata beki tatu watusaidie nyumbani kule wafanye kazi zetu. Hatupati shida sasa hivi, wafanye usafi wapo pale.
Pengine mpito wanaopitia ndugu zenu ndo inawafanya nyinyi wana Simba kutamba kiasi hiki.
Huu mpito ni sehemu ambayo wamechagua. Unajua kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo ndio maisha ambayo wameyachagua. Kama wao wamekuwa Mateja FC, si shida zetu. Eti kuwa Mateja FC si shida zetu. Teja hawezi kwenda kazini bila kujidunga. Lazima ajidunge asubuhi ndio apate nguvu aende kazini. Kwa hiyo sio shida zetu, waache wajidunge, sisi tunacheza mpira.
Kwa hiyo na hao wanajidunga.
Kwani hujui? Kwani kitendo cha kuja kufagia hapa si wanafunika funika ili mradi watu wasijajili zile bomba za sindano? Au wewe hujui? Yaani wao wanafunika mashabiki wao ili waone kwamba hakuna kinachoendelea. Wao unahama Chamazi kuna shida gani? Na taarifa tulizozipata kwamba bodi ya ligi inasemekana wamewakubalia kuja kucheza hapa. Na kama watawakubalia kuja kucheza hapa, basi tusikie Chamazi imefungiwa. Kama watawakubalia kuja kucheza hapa, tusikie Chamazi wamefungia, kwa sababu kila mmoja akachagua uwanja wake wa nyumbani msimu huu. Wamepewa bonus ya mechi mbili. Hata nani?
Wakati Azamu anautumia. Azamu
Kama Azamu anatumia manake ule uwanja utakuwa ufungiwe, una matatizo. Kwani Coast leo wanatumia uwanja wa nyumbani wapi? Hawapo Arusha. Kwa nini wanatumia Arusha? Kwani ndio uwanja wao? Uwanja wao si pale Tanga? Wapo pale Tanga. Manake uwanja una marekebisho. Je, Chamazi kuna marekebisho gani?
Si Azamu anautumia ule.
Kuna marekebisho gani mpaka wao wahame? Na ndio uwanja waliochagua.
Maamuzi tu hayo.
Maamuzi. Yaani kuhama uwanja maamuzi. Ule ni utaratibu wa bodi ya ligi ambao wamekubaliana kwenye vilabu vyote 16 msimu huu kwamba kuhama uwanja kuwe na sababu maalumu, kwa sababu saizi wao washapangiwa ratiba yao. Mechi zao wanacheza saa 12, wanacheza saa 1. Leo unawaleta hapa. Wale watacheza saa 1 hapa. Hapa watacheza saa 1 kuna taa hapa. Maana wanaenda kupangua ratiba ya bodi ya ligi ipangwe upya. Sasa hii ni kwenda kuharibu mpira wetu. Hawa nani kwenye ligi ya Tanzania? Na katika kikundi cha wauni tu.
Wao wanasema wenye nchi.
Wenye nchi wanaweza kuwa wao.
Na huu ni uwanja
Hawa wenye nchi, huu uwanja wao, wanaumiliki wao.
wananchi. So wanadai mali ya serikali.
Wananchi sisi wote ni wananchi, kila kikundi cha wauni kwenye nchi. Wewe unasema mwananchi umepewa mwenge kopi, unasema wewe mwananchi. Jeshi letu la Tanzania linatumia mwenge kopi. Kuna mwenge wa rangi moja Tanzania, lakini wao wanatumia mwenge wa rangi moja, wanasemaje hao wananchi? Hiki ni kikundi cha wauni kwenye nchi, na saizi ndio tunaona kwamba Mateja FC hao wanajidunga kila siku. Kwa sasa hivi hatupate nao shida. Wakitaka kuingia uwanjani wajidunge kwanza, alafu sasa ndio wacheze mpira. Sasa hatujidungi. Chama leo hii anazalilika, ndugu zake wananipigia simu kama bia 20. Bado tunalalamika, Chama imekuaje? Mbona analala kwenye benchi? Mbona alipokuwa Simba hajalala? Au mwenyewe kuna kitu mmemfanyia wana Simba? Akamwambia hapana. Hizo ni shida zake. Hatujamfanyia chochote sisi kama wana Simba. Huyo kaenda pale, kaenda kudungwa sindano, anakaa kwenye benchi analala tu. Wewe unafikiri ukishafanya mazoezi kama umekula kitu cha kukuleva, lazima ulale. Ndio vile analala, watu wanafunga goli yeye analala. Ile ilikuwa Mzee Mpili ile na Kevin Kapumbu. Watu wanachomeka, Mzee Mpili anakoloma. Na yeye sasa hivi Chama anakoloma akiwa Jangwani. Zamu yake. Zamu ya Kapumbu Mzee Mpili alikuwa anakoloma Jangwani pale uwanjani. Lakini zamu ya Chama sasa hizi watu wanaika chuma, Jibril Sila yeye anafanyaje? Anakoloma kwenye benchi namna hii. Sasa ile ni aibu ile.
Maana wanalalamika kwamba mnafanyia vitu sivyo.
Sasa tumewafanyia nini sisi? Kwani sisi ndo tunawadunga? Si wanajidunga wenyewe? Sisi hatujawadunga.
Kuna vitu mnaviweka, wanachoka wachezaji wao.
Hakuna tumeweka sisi. Sisi tulihusika kwenye mechi zao pale. Kwani sisi kisa cha kuondoka pale pamoja tuliomba kwa dharura nini? Wao walijifanya na Azamu ndugu, wamekaa nao hivi. Sasa tumewaambia ng'ang'aeni na hao, kitakachowakuta mtajuta. Waulizeni Toto Afrika wako wapi? Sasa hizi wanagombea kuuza jengo huko Mwanza. Unajua kwa nini? Hao ndio waliwashusha daraja. Wale watoto wao nao wamewashusha daraja. We nani Azamu? Sasa hizi wamestuka, wameamua kutoa siri zao. Siri zao ziko nje sasa hizi. Wamelala ndani, lakini asubuhi vitu vyote viko nje.
Kwa hiyo Azam wanatoa siri.
Azamu washaamua, wameacha uteja sasa hizi kuwakumbatia nyuki, wamewaachia. Sasa hizi wanaonekana sasa wanakimbia wanaleta mipaka hapa, mipaka kibao, watu hawalali hapa.
Kwa sababu yao. Yaani jamaa sasa hizi yamekuwa kama sijui niseme si timu gani. Maana kesi jana juzi ile barua. Juzi barua kutoka kasi mahakama ya dunia ile duniani. Sio barani Afrika, imetoka FIFA ile. Watakuwa mlipe nani?
Ya jana Augustine Okra.
Augustine
Augustine Okra. Sawa? Akati yule kaja Simba kaondoka hapa, Simba amemwacha bado mechi 6 ligi haijaisha. Ulisikia wanadai kule? Eti sawa dogo kaja hapa, dirisha dogo kama jina lake lilivyo, umesikia anadai? Kuna kiongozi alitangaza hapa, huyu mchezaji mkataba mgumu sana. Lakini kaondoka.
Omar Jobe
Yuko wapi Jobe? Umesikia kaenda FIFA?
yuko Mauritania.
Ah, umemsikia kaenda FIFA? Sikaondoka?
Bwana
Kaondoka Perfect Chikwende hapa. Umesikia kaenda FIFA? Mohamed Ouattara kaondoka, umesikia kaenda FIFA? Kwa hiyo tuambie tu ndugu zetu, wacheze mpira, waache janja janja. Sawa, wakishindwa kuwalipa wachezaji, waendelee kuwakota wachezaji hapa hapa Kitayosa, wachezaji wapo. Sawa, wakienda kuyamba Mkumbe huko, wachezaji wapo, wakachukue huko. Kwa wasipate shida kusajili wachezaji wa kigeni afu wanakuja hapa wanakuja kuwadhalilisha. Wala wanakuja kutafuta maisha. Kama huwezi kuwatumia, achana nao. Waachie watu ambao wanaweza kukaa kwenye mahoteli makubwa, waendelee kufanya starehe.
Bwana Mnandi, tukimaliza na hili hapa, kuna video ambazo zinaonekana zikitrend kumuonesha Aziz Ki, Pacome pamoja na Clatous Chota Chama wakiwa katika miongoni mwa viwanja vya kula bata wakiwa wanatafuna shisha huku wanapuliza. Pengine kweli wachezaji ambao wanaotakiwa kupata matokeo ndani ya klabu, ambao wanabidi wawe katika timu kwa ajili ya michuano ya kimataifa, wanaonekana wako baa na wako katika viwanja vya starehe, wanapata starehe zile. Ni kweli ni haki kabisa na wana michezo mikubwa.
Umeuliza swali zuri na majibu hapo utayapata tu. Wewe jiulize, Aziz Ki, Chama, sawa, Pacome, Max hujamtaja, hao wote wamo humo. Kuna mchezaji wanamsajili na kuibia siri.
Max hakuonekana.
Kuna mchezaji wanamsajili.
Kuna sura nyingine niliiona.
Sawa, yupo anavaa vaa kapelo hivi, unamjua?
Sikuiona.
Ah, Koblani bwana, top scorer wa nini wa Zambia. Naye anakula shisha. Yuko hapo anasubiri wamsajili. Yaani akidondoshwa wao ndio wanachukua. Yaani wao watu kuchukua makombo tu. Yaani una dirisha dogo utamsikia. Ndio striker wao. Anatoka Musonda anaingia yeye. Nafasi ya Musonda anachukua yeye. Ndio taarifa tulizokuwa nazo. Naye yuko huko huko anakula shisha. Sasa jiulize wale wachezaji professional ambao ndio wamewapa ubingwa misimu hii mitatu. Leo wale wachezaji wanaonekana kwenye makasino huko mabaa makubwa wanakula bata. Sasa kutakuwa na mchezaji tena huko wa kucheza mpira? Sasa akiamka asubuhi tayari kashalewa. Sasa akija uwanjani si ndio kama vile analala kama Chama. Kwa hiyo hii tusiwalaumu wachezaji. Tulaumu viongozi wa klabu ya wananchi, sio viongozi wa mpira. Rais wa klabu anavaa kacha. Yeye amekuwa kama rais wa Singeli. Rais wa klabu amekuwa rais wa Singeli.
Si utamaduni?
Engineer Hersi anavaa kacha. Kuna ofisi gani ya kiserikali unaweza kaingia ukiwa umevaa kacha? Alafu anajiita sasa wananchi. Wewe mwananchi wewe, unaweza kuingia ofisi ya kiserikali huko una kacha. Alafu hata wao waliompa hiyo nafasi ya kiini macho pia wanatukosea sisi kwenye mpira huu barani Afrika. Haizi kuwa mwenyekiti wa vilabu yule. Kiongozi anavaa kacha na kuwa mwenyekiti wa vilabu. Kweli? Eti wewe unavaa kacha blaza?
Kacha miongoni mwa kacha lakini.